Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu. Rais wa Marekani Donald Trump asema ameanza maandalizi ya kikao kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine baada ya mazungumzo ya jana na Rais Zelensky. Rais Donald Trump amesema amezungumza na mwenzake Vladimir Putin kuhusu hatua zinazofuata katika juhudi zake za kumaliza vita nchini Ukraine. Anatarajia kupanga mkutano kati ya marais wa Urusi na Ukraine ambao utafuatiwa na mkutano wa marais watatu. Haya yanajiri baada ya kikao kilichofanyika jana katika ikulu ya White House kati ya rais wa Marekani na viongozi wa bara Ulaya. Mazungumzo hayo yalijumuisha mjadala kuhusu mipango ya kiusalama ya baadaye kwa Ukraine, ikiwemo uwezekano wa kuhusisha Marekani iwapo makubaliano ya amani yatapatikana. Rais Zelensky anasema yuko tayari kukutana na Rais Putin, lakini amesisitiza kuwa Ukraine lazima iwe na ulinzi madhubuti mara vita vitakapomalizika.
It is very important the United States of America is sending the signal that they will be among those countries who will help and who will coordinate, and that they'll be participating in security guarantees for Ukraine.
Ni muhimu sana kwamba Marekani inatoa ishara kuwa itakuwa miongoni mwa nchi zitakazosaidia kuratibu na kushiriki katika mipango ya kiusalama kwa Ukraine, kitu ambacho ni hatua kubwa kuelekea mbele.
Kutakuwa na msaada mkubwa, itakuwa vizuri. Wao ndio mstari wa kwanza wa ulinzi kwa sababu wako pale. Wao ni Ulaya, lakini sisi pia tutawasaidia, tutashiriki.
Lakini baadaye kupitia taarifa katika mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump alifafanua ombi lake la msaada kama kwa msaada wa Marekani, na ni jambo linaloshindwa kuonesha ni msaada gani haswa utatoka kwa Marekani. Haya yote yanajiri wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi yake huko Ukraine kwa kurusha makombora na ndege zisizo na rubani usiku kucha, zikilenga miundombinu ya nishati katika eneo la kati la Poltava. Sasa makubaliano yanaweza kumaanisha nini kwa uhuru wa mipaka ya Ukraine? Ifuatayo ni taarifa ya Paul Adams ikiwasilishwa na Sammy Awami.
Hizi zinaweza kuwa siku za maamuzi makubwa katika kutafuta amani nchini Ukraine, lakini ni wazi kwamba Vladimir Putin na Donald Trump wanatarajia Kiev kuyaachia maeneo ambayo tayari yamepitia hali ngumu sana na watu wake wamejitolea kwa hali na mali.
We also need to discuss
Tunahitaji pia kukubaliana uwezekano wa kubadilishana maeneo kwa kuzingatia njia ya sasa ya mawasiliano. Hiyo ina maana eneo la vita na mistari ya vita ambayo ni dhahiri sana. Inasikitisha kabisa kuyaangalia maeneo haya.
actually to look at them.
Vladimir Putin amekuwa akijaribu kuliteka eneo la mashariki mwa Ukraine lijulikanalo kama Donbas kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Eneo hili linajumuisha maeneo mawili ya utawala, yaani Donetsk na Luhansk. Lakini Ukraine bado inashikilia karibu asilimia 30 ya Donetsk. Kuna miji mingine kadhaa pia hapa, kuanzia Sloviansk kupitia Kramatorsk mpaka Kostiantynivka. Inajulikana kama ukanda wa ngome wa Ukraine. Kuyaachia maeneo haya na kuiruhusu Urusi kudhibiti eneo linalosalia la Donetsk kutaacha sehemu zingine za Ukraine zikiwa hatarini kwa shambulio la baadaye la Urusi.
Losing the core
Kupoteza msingi wa ukanda huu wa ulinzi kuna maanisha wa Ukraine wanapoteza nafasi zao zenye ulinzi mkali, na sehemu kubwa zaidi ya nchi itakuwa katika hatari ya kushambuliwa siku zijazo.
to future attack.
Na hiyo inazua swali sio tu la eneo, lakini utawala wa baadaye pia wa Ukraine. Rais Trump anasema kumekuwa na mafanikio.
President Putin
Rais Putin alikubali kwamba Urusi itakubali hakikisho la usalama kwa Ukraine, na hii ni mojawapo ya mambo muhimu tunahitaji kuyazingatia, na tutazingatia hayo tunapokaa pamoja kwenye mkutano pia na kukubaliana nani atafanya nini.
who will do what.
Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakifanya mazoezi nchini Uingereza na maeneo mengine tangu mwanzoni mwa vita, huku washirika wa Kiev wakiamua kuimarisha ulinzi wake endapo kutakuwa na usitishaji wa mapigano. Hata hivyo, Donald Trump anaonekana kuwa tayari kutoa ushirikiano wa Marekani, lakini hakuna maelezo zaidi.
For a security guarantee
Ili dhamana ya usalama ifanye kazi, kutahitajika kufafanua eneo lililolindwa pamoja na matarajio yake. Bila hayo, ni vigumu kuona kwamba Warusi wangeamini Marekani ingepeleka vikosi vyake kupigana nao moja kwa moja katika ulinzi wa Ukraine au bara Ulaya.
in defense of Ukraine or the Europeans.
Vita vimetawala maisha ya watu huko Kramatorsk Kwa zaidi ya miaka 10. Wakati majadiliano kuhusu mustakabali wake yakifanyika katika miji mikuu ya nchi za mbali, watu hapa wanaendelea kukabiliana na kuvumilia hali iliyopo hivi sasa.
Ripoti hiyo ya Paul Adams inahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu. Sasa tuelekee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo waasi wa kundi la ADF wanaoungwa mkono na kundi la ISIS wameua takriban raia 52 katika mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Mauaji haya yametokea katika kipindi cha mwezi mmoja tu, wakati ambapo waasi wa M23 na serikali ya Rais Felix Tshisekedi bado wameshindwa kuwafikia mwafaka wa makubaliano ya amani ya Doha, Katari. M23 wanasema hawatarejea katika mazungumzo hayo, wakidai kanuni za kumaliza vita hazijazingatiwa kikamilifu na serikali ya DRC. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Kundi la M23 limetaka utekelezaji kamili wa kanuni zilizoafikiwa ili kumaliza vita. Kundi hilo pia linashutumu serikali ya DRC kwa kutokuheshimu kifungu cha kusitisha kabisa mapigano kilicho katika makubaliano ya Julai 19 na kulaumu jeshi la DRC kwa kuendeleza mashambulizi katika maeneo yaliyodhibitiwa na waasi wa M23. Raia walikuwa na haya ya kusema.
Kila mmoja, kila mkongomani ana wajibu na ana nafasi kwa kuleta mchango wake kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya amani ndani ya nchi yetu.
Kama vile baba sifurahi sababu abakupatana na vile abapatane, basi sifurahi juu hatutapata tena amani. Wanapenda bapatane juu amani tupate.
Wachambuzi wa masuala ya usalama mashariki mwa DRC wameitaka kuwa serikali ya DRC na waasi wa M23 kwa pamoja wawe na nia moja ya kurejesha amani nchini Kongo.
Niliwaona wale ambao tayari wanahusika na mzozo ikiwa ni Kinshasa pamoja na hao M23 wamekuwa wakikaa meza moja, na sasa kuanza kuona kwamba wanaacha kukaa meza moja inatuletea wasiwasi sisi kama raia, kwa sababu matumaini yetu ilikuwa ni kwamba watasikilizana, kwa sababu nikikumbuka wale ambao ni M23 siku zilizopita walikuwa wakidai kwamba wanahitaji wazungumze na Kinshasa. Sasa wakati wamepewa hiyo nafasi, wakianza kutoa tena zingine sababu, itakuwa ni tatizo.
Maoni hayo yameungwa mkono na wanasiasa wa upinzani katika miji na vijiji vinavyodhibitiwa na M23 ambao wanasema mazungumzo ya kweli ndiyo njia pekee ya kuhakikisha amani.
Hiyo mambo ya Doha ni kama ni vizuri me kama waongee na Wakongomani, sisi tunawaza kama Doha pia itakuwa kama zingine mikataba ambazo zilishapitikana ndani ya nchi. Nawaza ya lazima ni Wakongomani waikale faji moja, waongee na wakamate msimamo moya, nini itasaidia Kongo kusonga mbele.
Haya yanajiri wakati raia wasiopungua 52 wakiuawa mashariki mwa DRC katika siku za hivi karibuni. Ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO unasema mashambulio haya yalitekelezwa na kundi la ADF lenye mafungamano na Islamic State. Mashambulizi hayo yalitokea katika mkoa wa Kivu Kaskazini kati ya Agosti 9 na 16 na kulenga maeneo mbalimbali wilayani Beni na Lubero. Mashambulizi hayo yaliambatana na utekaji nyara, uporaji nyumba, kuteketezwa magari na pikipiki kuchomwa na vilevile uharibifu wa bidhaa za watu ambao tayari wanakabiliwa na uhalifu mgumu ya kimaisha, ilisema taarifa ya MONUSCO. Chube Ngorombi, Dira ya Dunia BBC, Goma.
Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 TV nchini Kenya, One Luo TV nchini Uganda, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Pia ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Mtandao wetu ni bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea, serikali ya Israel yashikilia msimamo wake wa kutaka kuachiliwa kwa mateka wote 50 kabla ya kukubali pendekezo la kusitisha mapigano.
Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tuelekee Mashariki ya Kati sasa, ambapo maafisa wa Israel wanasema serikali itakubali pendekezo la kusitisha mapigano iwapo tu mateka wote 50 wataachiliwa. Matamshi haya ni jibu kwa pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 60 na kuachiliwa kwa nusu ya mateka wanaozuiliwa na Hamas. Qatar imethibitisha kuwa makubaliano hayo yanafanana kabisa na mpango wa awali wa Marekani. Jana Hamas ilisema imekubali pendekezo hilo. Maafisa wa Palestina wanasema pendekezo hilo linahusu wanajeshi wa Israel kuondoka kwa angalau kilomita 1 kutoka maeneo mengi ya mpakani. Wapatanishi Qatar na Misri wanashinikiza kuafikiwa kwa makubaliano hayo kabla ya Israel kuanzisha mashambulizi ya kuteka kabisa eneo la Gaza. Nchi wapatanishi nao bado wanasubiri majibu rasmi kutoka kwa Israel. Mwandishi wa BBC Lyse Doucet ana taarifa kamili kutoka Cairo.
It's not the
Huu si mkataba kamili na wa mwisho ambao Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu amekuwa akizungumzia hivi karibuni, akisema hatutaki makubaliano ya nusunusu, tunataka makubaliano ya mwisho. Sasa anaombwa aseme sawa, basi tutaanza na makubaliano haya ya mwanzo kuelekea makubaliano ya mwisho. Lakini pia ameweka wazi kabisa kwamba hataki vita hivi vimalizike hadi pale Hamas itakapoharibiwa kabisa. Na hivi karibuni alieleza misingi mitano ambayo si tu inayozungumzia Hamas kuachana na silaha zake na kulifanya eneo la Gaza lisilo na jeshi, bali pia inazungumzia uwepo wa kudumu wa vikosi vya kijeshi vya Israel. Ni vigumu mno kuona Hamas ikikubali hilo, na ni vigumu pia kwa viongozi wa Kiarabu, ikiwemo wale wanaosema wanataka kushiriki katika usalama na uongozi wa Gaza baada ya Israel kuondoka na vita hivi kumalizika. Kwa hivyo bado kuna changamoto kubwa sana za kisiasa, lakini dunia inasubiri kuona kama Israel iko tayari kukubali kusitisha mapigano hivi sasa.
Sasa ili kuelewa zaidi kile kinachofanyika huko Mashariki ya Kati, naungana naye mchambuzi Ibrahim Rabi, yuko studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, matakwa haya ya Israel yana uhalisia kiasi gani kwamba hawajaomba hata nusu ya mateka angalau kama hakikisho la nia njema? Wanasema lazima mateka wote waachiliwe.
Nashukuru Bwana Ron. Bila shaka nadhani uamuzi huu wa jana uliotangazwa na Qatar na Misri unaweza ukadhihirisha kidogo picha ya upande wa pili na watu wakafahamu hasa nini kinachotokea inapotokea haya makubaliano na wapi yanapoharibika mara nyingi. Maana yake kuwa washirika wa right wing au serikali ya mrengo wa kulia ya Israel, mawaziri wake kuwa hawataki makubaliano ya aina yoyote, iwe ya kutoa mateka wote, iwe yoyote vile, wao hawataki makubaliano yote, na hawa wameishikilia serikali ya Netanyahu kwa kiwango kikubwa. Ndio maana unaona hizi taarifa ambazo bado hazijawa rasmi, lakini zinaonyesha kuwa huenda zikawa hivyo, kuwa Israel ikadai mateka wote 50, lakini hali ya kuwa yenyewe itakataa kutii ya upande wa pili kuwa kumaliza vita, na inataka kuwa Hamas ikabidhi mateka huku yenyewe ikiendelea na vita.
Naam.
Kwa hiyo ni kama kutafuta sababu ambayo izuie. Kwa hiyo unaweza ukahisi kuwa kuna vitu haviko sawa.
Kwa mtizamo wako binafsi, je, unadhani Hamas watakuwa tayari kuwaachia mateka wote kama Israel inavyotaka?
Wanaweza kuachia kwa sababu hilo walishalikubali kuanzia awali, ikiwa watakubaliana yale ambayo wao wanayasema, kama kutakuwa na usitishaji kamili wa vita, kwa sababu hili pendekezo walishalipendekeza wao kwa kiongozi wao Khalil al-Hayya aliwahi kulisema kuwa tutaachia mateka wote kwa mara moja na Israeli iachie Wapalestina wote kwa mara moja, na huku ikijiondoa katika sehemu zote. Hilo walishalikubali, lakini sasa shida ni kuwa upande mmoja unataka matakwa yote ya kwake, lakini haitaki ya upande wa pili yawe sahihi kama wengine wanavyotaka. Sasa hapa ndio kwenye ugumu kabisa unapokuja, ni kama vile kuna nia ya kusudi kuhakikisha kila kinachokuja mbele kinavurugwa.
Rabi, unaamini kwamba iwapo mateka hawa wote wa Israeli wataachiwa, Israel kweli itasitisha vita au huenda ni njia tu ya kupoteza muda na kutafuta sababu za kutekeleza mpango wao wa kuikalia Gaza yote?
Kauli ya Israel ya kuimaliza Hamas haijaondoka na iko kwenye mstari vile vile. Hata wakati wanatoa hii taarifa ya kuwa wachukue mateka wote 50, yani mateka 20 walio hai na 30 ambao wameuawa, bado imebaki na kauli yake ile ile kuwa wao wataendeleza vita pale pale. Yani ni maana yake kuwa wanatoa taarifa kabisa kwa upande wa pili kuwa msikubali, kwa sababu mtakuwa hamna ulinzi wowote. Maana yake unaweza ukaona tu kuwa Hata hao wanaosema kuwa tunataka usitishaji, si kweli wanataka usitishaji, lakini wanataka kuonyesha kwa dunia kuwa wao wamekuwa wakishughulikia hilo, na huku wakipeleka lawama kwa upande wa pili ambao kiuhalisia sio halisi.
Unadhani sasa madai haya yameirahisisha kazi ya wapatanishi Qatar na Misri kwamba sasa wanajua Israeli inataka nini, au imefanya kazi kuwa ngumu hata zaidi?
Nadhani wakati wa Rais Joe Biden Qatar ilijiondoa kwenye haya mazungumzo kwa kile ambacho ilisema kuwa pande zote mbili hazikuwa na nia ya kusitisha vita. Kwa hiyo hata wapatanishi wanafahamu kabisa kuwa nini ambacho kinaendelea. Ukisikia taarifa ya jioni leo na imeandikwa kwenye vyombo vya habari kadhaa, Misri inaziomba jumuiya za kimataifa kuishinikiza Israeli ikubaliane na makubaliano. Maanake kuwa wanafahamu kuwa si kweli kuwa wao wanataka makubaliano, lakini huenda raia wa Israeli wanataka makubaliano, kama vile wameonyesha maandamano makubwa, wameonekana kuunga mkono, lakini si serikali ya mrengo wa kulia Israeli ambayo inataka makubaliano.
Kama Hamas watakataa kuwatoa mateka wote, kwa mtizamo wako nini kitatokea kuhusiana na mgogoro huu na hatua ambazo zimepigwa za kujaribu kusitisha vita?
Israeli watatangaza kuwa Hamas wamekataa makubaliano, hata ikiwa watakataa hilo watatangaza kuwa wamekataa, na unafahamu kabisa kuwa makubaliano haya yamekuja katika kipindi ambacho wale ambao wanatajwa labda wangeweka shinikizo kwa Israeli wako wanashughulika na mgogoro wa Ukraine na Urusi. Maanake kuwa Israeli hana shinikizo lolote iwe kwa Marekani au kwa washirika wake katika kipindi hiki. Kwa hiyo wakati huu Israeli wataona kuwa hakuna ulazima wa kutekeleza haya, kwa sababu hata dunia sasa hivi jicho imeligawa sehemu mbili, huku na huku, sio sana, yani kuwa wana green light ya Marekani kuendelea kile wanachokifanya. Kwa hiyo ni vigumu kuhisi kuwa wataamua kipi, lapo wanaweza kukutana tu na nguvu ya umma ya ndani, lakini hawana nia ya kusitisha.
Shukran sana Ibrahim Rabi kwa tathmini hiyo ya kina, tukisema naye kutoka studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Asante. Matangazo yetu ya redio pia husikika kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili, ambapo unaweza kumsikiliza Sarafina Robi huyo hapo katika Amka na BBC pamoja na Dira ya Dunia Radio kila siku ya wiki saa 12 kamili asubuhi na saa 12:30 jioni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tunaangazia jinsi kiangazi kinavyochangia ndoa za watoto nchini Malawi. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Tugeukie taarifa ambayo ina pande mbili. Upande mmoja ni ndoa za mapema, upande mwingine ni masuala ya tabia nchi. Sasa takriban theluthi mbili ya ndoa za watoto hufanyika katika maeneo yaliyo na athari kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Labda unajiuliza hili linafanyikaje? Chukua mfano, shirika la Save the Children limeitaja Malawi kama mojawapo ya mataifa 10 yaliyo na idadi kubwa ya ndoa za mapema kufuatia mabadiliko ya tabia nchi na hususan hali ngumu katika nchi hiyo ya kiangazi. Katika wilaya moja tu, Mangochi, iliyo kando ya ziwa ambalo limeathirika vibaya na ukame, baadhi ya familia zinazotegemea uvuvi zinasema kuwa ndoa za mapema, sikiliza, zinawapunguzia gharama ya maisha. Hili linafanyikaje? Mwandishi wa BBC Ann Okumu alikuwa huko na ametutumia taarifa ifuatayo.
Hawa alikuwa na umri wa miaka 16 alipoolewa, miaka 2 chini ya umri wa kisheria wa kuolewa nchini Malawi. Ukame na joto kali vimeharibu kilimo na uvuvi katika wilaya ya Mangochi, ikiathiri maisha na mapato ya familia nyingi kama ya Hawa. Kwa mara nyingi familia yake hulazimika kulala njaa. Ukosefu wa fedha za mahitaji ya kimsingi na kuona jinsi baba yake anavyohangaika kuhudumia familia yao kulimfanya Hawa aamini kuwa ndoa ndio njia pekee ya kuisaidia familia yake.
Zaka zam'mbuyo
Miaka ya hivi karibuni hali imebadilika sana. Siku zingine baba anarudi kutoka ziwani mikono mitupu. Kuna njaa kali, hawezi kulipa ada yangu ya shule. Ni uamuzi mgumu sana, lakini nilitaka kuwasaidia wazazi wangu.
Ndimafuna ndithandize makolo anga.
Hawa anaita hili uamuzi wake, lakini alikuwa na umri mdogo.
Hawa ananyamuka
Iliniumiza sana kuona akifanya uamuzi huo. Familia yangu ilihangaika sana. Nilikuwa naleta hadi ndoo 3 za samaki, lakini sasa ni vigumu hata kupata sahani moja. Tunaenda ziwani saa 10 asubuhi na kurudi mikono mitupu. Siwezi kupata fedha za kutosha kuwatunza, na hicho ndicho kilichomsukuma kuolewa, kwani aliniambia anataka kutusaidia.
ndikumathandiza banja la ine kusogolo.
Kwa mujibu wa shirika la Save the Children, ifikapo mwaka wa 2050 takriban wasichana milioni 40 watakuwa wakiishi katika nchi zilizo kwenye maeneo zitakazokumbwa na athari zaidi za mabadiliko ya tabia nchi, zikiwemo ndoa za utotoni. Malawi ni miongoni mwa nchi 5 zilizoathirika zaidi. Taswira ya Hawa si ya kipekee. Katika eneo hili, wasichana wengi hukabiliwa na uamuzi mgumu kati ya kuendeleza masomo au kusaidia familia zao. Ingawa sheria za Malawi zinakataza ndoa za utotoni, utekelezaji wake bado ni dhaifu, hasa katika maeneo yanayokumbwa zaidi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanaharakati wa haki za binadamu kama McBain wanapambana kukomesha visa hivi, akishirikiana na serikali la taifa la Malawi, machifu na polisi. Tangu mwaka wa 2023 wameweza kuwaokoa mamia ya wasichana kutoka kwa ndoa hizo.
It's a very big crisis
Hili ni janga kubwa sana, lakini watu wengi wanalipuuzia. Mangochi inaongoza na mara nyingi tunapata zaidi ya kesi 200 kutoka huko. Tumefanikiwa kuzishughulikia. Kwa zile ambazo tulilazimika kuchukua hatua za kisheria, tulifanya hivyo.
that we will arrest the person.
Licha ya kujitolea kwa ajili ya familia yake, Hawa bado ana matumaini ya kutimiza azma yake.
Ine chikanakhala china chonse
Bado ni ngumu kupata chakula, lakini angalau ni bora kuliko nyumbani. Kama tungekuwa na kila kitu nyumbani, ningependa kuendelea na shule, kuwa mwalimu na kuboresha maisha yangu.
Nditakhala mphunzitsi.
Kadri athari za mabadiliko ya tabia nchi yanavyoendelea kuongeza umaskini, McBain na timu yake wanaendelea kupigania haki za wasichana hapa Mangochi. Wana matumaini ya siku ambayo wasichana hawatalazimika tena kuolewa mapema ili kuisaidia familia zao. Ann Okumu, BBC, Mangochi, Malawi.
Kutoka Malawi tugeukie michuano inayoendelea ya CHAN ambapo Uganda jana iliweka historia na kutinga robo fainali ya mashindano ya CHAN 2024 baada ya kutoka sare ya 3-3 na Afrika Kusini kwenye uwanja wa kitaifa wa Mandela huko Kampala. Matokeo hayo pamoja na ile sare waliopata na Niger katika kundi C yalihakikishia Uganda Cranes ushindi na kuongoza kundi hilo kwa mara ya kwanza katika historia yao ya CHAN. Sasa sikiza, Uganda ilikuwa inataka sare tu ili kuimarisha nafasi yao na ilionekana kuwa tayari inaongoza baada ya Jude Ssemugabi kuweka kifua mbele katika dakika 31 kupitia mkwaju maridadi kabisa baada ya kupata pasi safi kutoka kwa Patrick Kakande. Uganda Cranes waliendelea na uongozi wao hadi muda wa mapumziko na wakaonekana wamedhibiti mpira, lakini Hey, kipindi cha pili mambo yalikuwa kidogo kidogo yabadilike, lakini Uganda wakajitahidi wakatoka sare 3-3 na kupata nafasi. Kwa muda huu Sudan na Senegal inaonekana ndio timu za mwisho mbili ambazo zinaingia katika robo fainali. Nigeria wanaongoza kifua bao 1 bila jibu dhidi ya Kongo, lakini wana alama 3 peke yake, kwa hivyo wameshaaga mashindano. Kongo pia wameshaaga mashindano. Sudan na Senegali wanapambania tu nani atakuwa wa kwanza na wa pili katika kundi D, kisha tutakuwa tunajua timu zote za Afrika Mashariki ziko ndani ya robo fainali. Ijumaa, Kenya, Tanzania. Hey. Sitaki kusema sana bibi, tusubiri siku ya Ijumaa. Mimi naitwa Ron Clifford. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo ya leo, akiwemo mtayarishi wa kipindi hiki Agnes Penda, anasema shukran sana. Uwe na usiku usiokuwa na usumbufu wa mbu.